Jux leo aliweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram na hapa inamuonyesha akiwa amekaa kwenye ngazi za ndege na ilikuwa ni airport. Alafu kwenye caption akaweka tu off na emoji ya ndege. So ina maana kwamba alikuwa anaanza safari kuelekea sehemu fulani. Nimeingia kwenye Insta story, ameandika kwamba yuko Zanzibar. Kwa hiyo inaonekana hapa alikuwa ni airport ya Dar es Salaam akianza safari kuelekea Zanzibar.
Yeah.
Sasa picha hii ni picha ambayo sasa hivi imezua gumzo mtandaoni baada ya CALISA kuichukua picha hiyo hiyo na kuiedit kwa kuizungushia viduara. Amezungusha duara kwenye hivi viatu ambavyo amevaa Jux. Alafu pia amezungusha duara kwenye sehemu ya bega hapo kama unavyoona, na ameweka mishale pia ambayo inaonyesha hii sehemu ambayo Jux ameikalia. Alafu akaweka emoji za kucheka. Anamaanisha nini hapa? So tafsiri ambayo CALISA anataka wengi tuifahamu kwa haraka ama vile ambavyo tunaweza kuelewa ni kwamba anaona kama kuna vitu vimekuwa edited ama kuna vitu Jux amefake hapa, au sio? Ndio maana amezungushia duara kwenye hizo slippers naweza kusema, ama hizo sandals ambazo Jux amezivaa pamoja na sehemu ya bega, lakini pia hiyo sehemu ambayo amekaa. Na hiyo ni post ambayo ina comments zaidi ya 600, wengi wakimshambulia CALISA na wengine wakijiuliza CALISA unamaanisha nini? Kwamba Jux ametudanganya, ameedit hii picha ama imekuwaje? So ni vitu ambavyo kiukweli watu wanajaribu kujiuliza sana baada ya CALISA kuweza kushare hiyo picha. Ukipita kwenye sehemu ya comments zaidi ya 600 utaona watu wakiwa wanaongea vitu vingi sana. Wapo ambao wanamtukana, wengine wakicheka, wengine wanajiuliza kwa nini tena CALISA unataka kumaanisha nini?
Yeah, kiukweli hapa unajua hata mimi najiuliza haya maduara yake bwana, huyu jamaa anamaanisha nini? Umeona kuanzia kwenye maeneo ya mkono, kwenye bega hapa, viatu hivi, unaona Kwanza najiuliza CALISA na Juma wana utani?
Sifahamu, sijaiona ushikaji huo, I mean utani huo.
Eh? Kwa tuanzie hapo kwanza.
Sijui, inawezekana pengine wana utani ndio maana ameamua kufanya hivi.
Sema kwa sababu hivi mtandaoni imekuwa ni mpya, ndio maana watu wengi pia wameshangaa kuona imekuwaje CALISA ameposti picha kama hii, kwa sababu yeye sio mtu wa hivyo, labda mposti Jux na mtanie, labda ingekuwa ni Idris na Billnass tungesema kweli hao jamaa ni watu ambao kwa muda mrefu wanataniana, au Haji Manara na Steve Nyerere.
Yeah.
Lakini Jux na CALISA wanajiuliza yani wapi na wapi, unaona. Kwa hiyo nafikiri mara nyingi mtu anavyoposti picha waga yeye mwenyewe anakuwa na maana yake, anamaanisha, na pengine angetaka watu waelewe kuhusu picha yake. Lakini CALISA hapo kwanza amecheka. Kucheka tu ni kwamba ni kama haviko sawa, ni kama vinamchekesha kama jamaa vipi, au amevaa fake viatu ba fake au vipi, yani unajua.
Kuna vitu haviko sawa, vinamchekesha. Maybe.
Kwa hiyo hapo unajiuliza huyu jamaa kamaanisha nini? Hatari.
Anyway, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, ila nitasoma tu comments chache hapa za mashabiki ambao wamepita kwenye hii post ya CALISA. Kuna huyu ameandika, anaitwa Official Mick CKD, ameandika mimi sijaelewa hapo kwamba ka edit na makalio pia au. Eli Mwanga, huyu ni shabiki mkubwa sana wa SNS, ameandika mbona mlango umepinda adui? Akamtag CALISA. CALISA akamjibu kwa kucheka. So alichokimaanisha Eli hapa kwamba mlango umepinda, so anamaanisha pengine Jux kadanganya, hakuwa kwenye ndege labda hiyo, kwa hiki ambacho amecomment, na CALISA akaijibu hii comment kwa kucheka pia, sio? Huyu anaitwa Kamanda Mzee Mkavu by the way, ama Kwisa, mtangazaji huyu wa kipindi cha ICU, ameandika mpaka kwenye makalio sio kweli bwana. Leila Abdi ameandika kwani CALISA shida nini jamani? Mwamvita wa Sara ameandika we nawe, amemtusi kidogo hapa.
Yeah.
Zuri ameandika kwani wewe mbona unamsakama sana mwenzio, hizo ni pigo za kimama, acha umama. Mtu poa ameandika hiyo ligi sio size yako mzee, fanya mtafute hata kingwendu. Sawa. Mercy Queen ameandika hii ni kiki tu, but do men also do this? Anauliza kwamba wanaume nao huwa wanafanya hivi pia.
Yeah.
Trolling and hating on a bro, anything can be content these days, but bro this getting weird. Kwa maana ya kwamba wanaume kweli huwa wanafanya hivi, kumkejeli mwanaume mwenzako ama kumchukia mwanaume mwenzako. Na akamalizia kusema kila kitu siku hizi kimekuwa ni maudhui ama content. Lakini hii kama inaboa hivi, au sio? P-Boy Msafi ameandika kaka, ile iPhone 7 uliopewa na Sepenga ukanyang'anywaga ndo inakutesa hadi leo. So hizi ni baadhi ya comments ambazo zipo kwenye hii post ya CALISA. Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments baada ya hiki ambacho amekifanya CALISA kwa Jux, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.